Wananchi, hongereni kwa ushindi.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Mambo ni mengi.
Lakini muda na sisi tunao sana, tuna muda mchache.
Hii dressing code yako kupaka rangi inakugharimu shilingi ngapi?
Hela nyingi kidogo. Wakati naanza jamaa alikuwa ananichukulia 30,000, 20, lakini sasa hivi wamefika mpaka 60, 70. Wanachoamini wao ni kwamba mimi nalipwa hela nyingi sana pale Yanga. Kumbe maskini wa Mungu, hata wewe Engineer Hersi mwenyewe anijui. Yani kama ananijua anaona kwenye mitandao, lakini sifahamiani naye, sijai kuonana naye. Alhamdulillah, alhamdulillah, hivyo hivyo kwa sababu ya mapenzi yangu tu na timu yangu yeye.
Kwa hiyo watu wasiseme kwamba una mapesa mengi, hii rangi ni kwamba ni kwa neema tu.
Tena kaka, nisikufiche. Umemwona huyu ndugu yangu? Ndio mtu ambaye mimi namlilia gari sana. Bwana, mimi nina kishilingi 5,000 hiki niongezee. Yeye ndo anakunja roho, twende mdogo wangu, ananiongezea naenda anachora. Na kadri ninavyozidi kukuonekana ndo gharama zinavyonizidi. Mwisho wa siku sijui hata itakuwaje, maana hali zenyewe papatu papatu.
Umetoka Chanika mpaka Chamazi kwa ajili ya game yako duru ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ushindi mnono. Unazungumziaje ushindi wa leo?
Kwa kweli ushindi wa leo namshukuru sana GSM. Yaani ukiacha Allah, namshukuru sana GSM. Namshukuru GSM. Namshukuru Engineer Hersi kwa kuniletea mitambo. Namshukuru Ali Kamwe kwa maneno yake ndio anonitia mimi moyo na faraja. Namshukuru kakaangu Haji Manara mtambo wenyewe. Nawashukuru kabisa kabisa viongozi wangu wa Yanga, pamoja na amani anayosababisha mama yangu Samia Suluhu Hassan. Maana wao ndio waliofanikisha mpaka mimi kupata amani ya kuja hapa. Vile vile namuomba GSM mapenzi yake walau siku moja moja hizi game awaambie vijana tufungwe, atatuua kwa ugonjwa wa kisukari jamani, atatuua kwa ugonjwa wa kisukari.
Tawaua? Kwa hiyo mkifunga nyie mnauliwa kwa ugonjwa wa kisukari.
Yaani tukifungwa kidogo afya. Unajua mimi hapa nilipo sasa hizi daktari yuko nje ananisubiria hapa. Na hisi sukari ishapanda hadi kufika 80. Sasa sukari mwisho wake kabisa ni 11 kwenda 12 au 9. Sasa hapa nilipo tayari ishafika 60. Yaani kaka, mifupa yote naona inatetea. Ni kwa raha wanazonipa wachezaji wangu wa Yanga.
Kwa hiyo maana yake mfungo ili sukari yako ibalance.
Yaani kidogo mechi ijayo jamani, tufungwe walau 10 bila wananchi, ili na sisi sukari isije ikatuua. Kaka, Yanga inatugea raha mpaka sasa tunaumwa maradhi ambayo hatujatarajia. Kaka, hii afya yangu mimi hii unayoiona hii sio afya yangu, hii ni afya ya raha. Maradhi ya utamu yananiua kaka.
Unamaanisha kwamba kabla ya kuwa shabiki wa Yanga ulikuwa ni mwembamba zaidi hapo?
Mimi kabla ya kuwa mshabiki wa Yanga, sio Yanga hii, Yanga ile. Sasa mimi Yanga mimi napata akili zangu tu.
Ya bakuli.
Kwa hiyo kabla sijawa mshabiki wa Yanga ni wakati sijitambui, sijui nilikuwa mshabiki wa nini. Labda wa ziwa la mama yangu. Kabla ya Yanga nilikuwa napenda sana ziwa. Lakini baada ya kuijua Yanga nikalisahau ziwa. Mimi kaka sina ninachokipenda tena zaidi ya Yanga. Mimi nakuelekeza kaka. Na ndio hapa nilipo namuomba Mungu anikutanishe na Engineer Hersi. Unaona ile siku ya finali ile ya Ngao ya Jamii nilikuja na bango nikasema, jamani, mimi ni Mlemavu Foundation, naomba kaka Engineer Hersi unipeleke kwa kaka Ridhiwani Kikwete na jambo naye. Na hisi ndugu yangu bango hajaliona. Leo namwambia. Kwa hiyo naomba nikutane naye nimwambie wananiua kiasi gani, ikiwezekana niwekewe ulinzi siku za mechi za Yanga, mimi nisitoke na nisijue kama Yanga ina. Jamani, wataniua, watampa hasara mama yangu mie kweli kabisa.
Una baya baba, baya
Mimi nawaambia jamani, Yanga inanipa raha. Yaani Yanga inanipa raha mpaka sielewi.
kuliko hata mkeo.
Ushanielewa? Mke wangu angenipa raha si ningekuwa naye hapa.
Sasa msemaji wa Vita walisema kwamba leo mtu afunga, mkiwafunga yeye anaacha kazi. Na tayari mmeshamfunga. Wewe unamwambiaje?
Mimi ninachomwomba, ikiwezekana hata ile kazi kabla hajaiacha, tunaomba tukutane naye washabiki wa Yanga.